Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kumbatia nyuki.
Yale ni maneno yake tu, na nilimwambia tunakuja na vifaa maalum vya kuja kulina asali. Kwa masega yote tunayapasua pasua leo, tunachukua asali tunaondoka salama usalimini. Na ndicho kilichotokea. Ujumbe huu nilimpa Christina Mwagala kwamba wewe unasema nyuki hakumbatiwi, lakini sisi tunakuja na vifaa maalum vya kulina asali. Nikamwambia tunakuja na red coat, na kweli tumekwenda na red coat zetu na vifaa maalum vya kisasa, tumelina asali. Madumu ya asali sasa hivi yako njiani yanaelekea Dar es Salaam.
BBC 8, kipindi cha kwanza mlionekana Simba kutawala mchezo. Nadhani wekundu wa Msimbazi Simba mlifanikiwa eneo gani sana? Kwa sababu najua ni mtu wa football GBC.
Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Ndicho anachofanikiwa Simba sasa hivi. Mechi yoyote mpira ni vitu vitatu: commitment, space na time. Simba wanajua ni muda gani walivyofundishwa na mwalimu wao sana, benchi lao la ufundi linaloongozwa na profesa wa mpira Fadlu Davids. Ni muda gani wanakaba, muda gani wanachezea mpira, muda gani wanakuattack. Ndio Simba ilivyo. Na matumizi ya nafasi, zikipatikana nafasi kama haijatumika basi ni penalti. Simba akipiga shoot on target, akipiga mashuti 8 basi on target lazima zitakuwa 5 au 6. Na katika hizo on time on target katika 5 lazima 3 ziwe goli au 2 ziwe goli. Kwa hiyo matumizi ya nafasi nayo yako vizuri. Creation of a chance Simba wako vizuri. Sawa, sasa hivi nafasi zinatengenezwa, Jincha Zao anatengeneza nafasi, sasa hivi ameongezeka mtu mwingine. Umeelewa bwana? Mpanzu Elia. Sawa, anatengeneza nafasi. Joshua Mutale niliwaambia wana Simba kunyweni mtoli nyama zitazikuta chini. Joshua Mutale ameenda nyumbani amerudi, sasa hivi unamwona Joshua Mutale yule sasa ameshaanza balaa lake. Sasa hivi anatafuta dakika 90 zake alizokuwa anacheza kama zamani. Kwa hiyo naye vile vile amerudi, ametengeneza nafasi kama mbili hivi. Sema ndio imefanya nini, zimefanya nini, zimekosekana. Lakini kikubwa Simba wanautumia muda vizuri, wanajua ni muda gani tunakaba, muda gani tunashambulia, muda gani sasa hivi tucheze mpira. Na matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi na uzuiaji wa nafasi, na ndio maana kila siku Simba wanatoka na clean sheet. Timu ambayo imeisumbua Young Africans hapa hapa Dar es Salaam, Yanga kachezea chuma tatu. Maana mara kwanza tulivyomfunga walisema Tabora mbovu kafungwa na Simba mbovu, mara hakukamilika, mara sijui nini. Sasa hivi Tabora yote sawa, wachezaji wao wana vibali sawa, Na vile vile Tabora iko vizuri, imemfunga Yanga na imemfunga Azam. Na Christina Mwagala akawa anatamba kwamba bado nani? Bado mkubwa mmoja, mkubwa mmoja ndo huyu. Amekwenda Tabora pale pale nyumbani kwao. Sio hao mwapiga huku, sisi tunakuja hapo hapo nyumbani kwako. Tumekwenda pale pale nyumbani kwake, tumeondoka na pointi 3 na goli 3-0. Kwa msimu huu Tabora ametuchangia pointi 6 katika ubingwa wetu na magoli 6.
BBC 8, ukiambiwa umpe wasifu wake Elie Mpanzu, shughuli yake leo dhidi ya Tabora, alikuwa mwiba kweli kweli au unamzungumziaje mwamba?
Elia Mpanzu nilishawaambia, Elia Mpanzu kibisawala sio mchezo. Neno kibisawala Kikongo, kibisawala. Wewe nenda katafute, muulize Mkongo wote kibisawala ni nini. Kibisawala ni mtu asiyetulia, ni mtu machachari, ndio maana neno kibisawala. Mtu shupavu, mtu shujaa, ndio maana neno kibisawala. Kwa hiyo mimi ninamjua kabisa Elia Mpanzu na niliwaambia, ndio maana kilio changu kilikuwa kikubwa. Usajili unaendelea, watu wanashangilia. Mimi wachezaji niliokuwa nawataka ni wawili tu. Kibu Dennis nilikuwa namtaka na nani? Nilikuwa namtaka na nani? Elia Mpanzu. Usajili dirisha limefungwa, mimi bado nilikuwa nalia na viongozi wa Simba, nawapigia mpaka simu. Tunamhitaji Elia Mpanzu. Umeelewa? Mpaka matokeo yake akaja afanya nini? Amekuja. Sasa faida zake Elia Mpanzu unaziona. Yaani ni mwiba yule jamaa bado pale hajafika. Ndio kwanza yuko 53%.
BBC 8 bado na kapiga assist leo bwana.
Bado 47. Yaani yule ana hatari bado 47% Elia Mpanzu. Kwa tutarajie makubwa, ndio maana niliwaambia wana Simba kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Chini, msipekue. Simba hii inatengenezwa Simba ile tuliokuwa tunaijua sisi, tena zaidi ya ile. Simba hii inarudi na kombe la shirikisho. Simba hii klabu bingwa mwakani watalia watu kwa sababu tutakuwa na timu bora sana. Umeelewa? Ateba umeliona lile. Ndio maana nikakwambia sisi ni materialist team. Materialist team siku zote huwa tuna prove kwa vitendo. Matokeo yake umeona Ateba sasa hivi ana goli 8, si 7, si 9, 7. Umeelewa? Na assist kadhaa. Umeelewa? Kwa hiyo tutarajie makubwa sana kwa Ateba bado. Yaani Ateba 70% sasa hivi bado anaitafuta 30 yake. Ateba ninayemjua mimi wakati yuko wapi? Yuko Asante Kotoko ya Ghana.
Kupata wasiwasi ile penalty anaenda kupiga ile GBC 8. Akaweza kukosa, upo na wasiwasi?
Ah we, niwe na wasiwasi na Ateba? Ah we.
Watu wakasema mpeni aua bwana.
Ateba ana hatari. Ateba ana hatari kwenye masuala ya penalti. Umeona penalti ile? Ngoma imeenda kufunua huku.
Kipa anaenda chini, mpira unainuliwa wapi? Unainuliwa juu. Tena ni mashine. Yaani kipa anageuka, mpira tayari uko wavuni, anaruka hewa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Ateba. Na ndo top scorer. Yule atakuwa top scorer tu, wala usiwe na wasiwasi.
Wana Clement Mzize huku.
Mzinza ana goli ngapi mtoto mdogo huyu?
Anakuja Clement Mzize.
Magoli yenyewe ndo hayo ya kubahatisha bahatisha. Bado kijana mdogo. Ateba mfungaji bora. Yaani msimu huu zawadi zote tunachukua sisi, zote. Hatuachi. MVP tunachukua, top scorer tutachukua, ubingwa tutachukua, timu yenye nidhamu tutachukua, mwenendo wa timu bora tutachukua, kiungo bora Kagoma tutachukua, MVP Jean Charles Ahoua tutachukua, beki bora tutachukua, Abdurazak Hamza au Che Malone Fondoh, umeelewa? Namba full back bora tutachukua, kipa bora mpaka sasa hivi tutachukua, ana clean sheet nyingi golikipa wetu, na ndio golikipa. Umeona save ile? Diarra anaweza akaruka vile. Yule ndio maana akaitwa Spider-Man. Aliyomuita Spider hakukosea, ndio maana kwamba Ahmed Ally sio mchezo. Umeona alivyoruka ile? Chikoya anashangaa, bwana ule mpira kautoa yule mtu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tumekamilika kila idara. Kapombe umemuona yule? Walisema Kapombe kashaisha mzee. Umeona shughuli ya Kapombe? Tia goli moja la hatari sana. Ateba kamtia mtu tobo. Kapombe kaja kamalizia. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Simba wangu. Msimu huu sisi ni mabingwa. Nilishawaambia ukimwona mtu anaongoza ujue Simba ana kipolo.
Ukiona Simba
Ukiona kuna mtu anaongoza ligi basi Simba ana kipolo. Hajacheza mechi. Lakini tukitaie mechi, wewe mtu kaongoza masaa 18, kaongoza jana saa 12, mpaka leo saa 12 biashara imeisha, masaa 19.
ulikuwa katika hali gani wakati anaongoza?
Wakati anaongoza nilikuwa katika hali mbaya, lakini nilikuwa na uhakika kabisa kwamba huyu amekaa kwa muda ametushikia tu. Kakaa baridi limemshinda, kashuka anaenda kutafuta makoti, sisi tumepanda juu, tunaendelea na baridi letu kama kawaida.
Tunakubaliana bado Simba inajengwa au ndio mmekwisha kujipata mwamba?
Simba imeshajipata, lakini bado tunaendelea kujenga kwa sababu Simba tunayoitaka sisi sio Simba ya shirikisho. Tunataka Simba ya kuchukua African Football League, tunataka Simba ya kwenda kuchukua klabu bingwa. Kwa haya ni maandalizi. Kwa hiyo viongozi wetu walifanya makusudi kwamba timu itengenezwe ikiwa huku iko katika mashindano madogo ili kuelekea kwenye mashindano nini makubwa. Kwa hiyo Simba bado inatengenezwa. Wana Simba ndio maana nikwambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Bado timu inasukwa. Sasa kama inasukwa, hali ndio hii. Timu ikishakamilika itakuwa kwa wale wachambuzi wa mchongo walioipa Yanga ubingwa sasa hivi wanaona aibu. Swaiba wangu mzee Saidi naye anaona aibu. Ananipigia simu, ananipiga piga biti na nini. Lakini mimi nilimwambia ukweli. Hapa umeteleza, hapa umepotea. Uwezo ukawapa Yanga ubingwa. Umeelewa? Na wakati Simba iko katika hali hii, wewe uipe Yanga ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi sio ataongea. Mchome sasa hivi hana cha kuongea. Umeelewa? Yaani Mchome sasa hivi cha kuongea hana. Ataongea nini sasa hivi? Umeelewa? Ataongea kitu gani? Simba imetamaraki, kuna watu wamepotea kwenye mtandao na bado wataendelea kupotea. Watarudi wenye kombarazi huyu.
Mara baada ya matokeo haya GB 64, una nini cha kumwambia Christina msemaji wa Singida?
Namwambia yeye atambe na timu zingine, sio na Simba. Ukiona timu yoyote inacheza na Simba, Christina asiongee. Yaani hata kama akitoka Tabora akaenda timu nyingine, ikikutana na Simba asiongee, hajawahi kufanikiwa na maongezi yake. Simba ni timu nyingine. Wewe ongea ukikutana na Yanga, Azam, nani, Singida, lakini Simba, yaani wewe Simba, Tabora Simba. Tabora na Simba ni timu namba 6 barani Afrika. Wewe unasema eti unaenda kuifunga timu Simba. Christina Mwagala leo nadhani sijui atalalaje. Anaweza kalala na Skuna leo. Atalala na Skuna leo.
Sikuna. Kwa sababu ya kipigo.
Hatovua vya kipigo kizito, goli 3-0. Na mpira mwingi mpaka unamwagika. Ball possession ya nani kipindi cha kwanza 70 kwa 20 kwa sasa wewe unafahamu mchezo wewe.
Kipindi cha kwanza ilikuwa 70 Kipindi cha kwanza hicho.
Kipindi cha pili 60 na. Yaani umepigwa mpira, umefungwa, umepigwa pasi nyingi. Simba sasa hivi pasi zake hazipungui 500 kwenda juu. Na uwanja ndo ule mbovu, na kama angekuwa uwanja wa Taifa ule au KMC tungemtia hata 8. Umeelewa? Ashukuru uwanja wao mbovu. Au kubali Titanic wave football. Maana Simba sasa hivi anacheza Titanic wave football. Umeelewa? Yaani mpira wa mawimbi ule. Ukikaa hapa mpira haupo kukule, ukienda kule mpira haupo kukule. Ukipokonya sekunde 5 tushachukua mpira wetu. Ndio Simba sasa hivi inavyocheza. Kwa sababu we know so at all time so do we defense at all time, tuna attack at all time, tunafanya nini? Tuna hold.
Kwa Simba iko bora sana. Kwa Christina Mwagala awe na heshima.
Awe na heshima.
Aheshimu, amheshimu Fadlu Davids, sio mwalimu wa kawaida.
Hivi sana wanasema ile pengine haikustahili kuwa penalti. Jicho lako limeona vipi mwamba?
Ile ni penalti, penalti dhahiri shahiri.
Kwamba aliangushwa Elie Mpanzu pale.
Watazungumza mengi. Penalti aliangushwa ile Mpanzu. Sasa wewe ile unataka labda walikuwa wanataka yule mchezaji angeingia na panga mkatekate Mpanzu. Lakini ile ni penalti dhahiri shahiri. Haya, toa hilo goli la penalti, anabakia mangapi? Wewe akikuuliza mwambie hivyo, toa hilo goli la penalti, wala usiongee naye, mwambie litoe.
Letoa ya baki mengine.
Yanabakia mawili, Ateba na goli moja basi.
Na leo umecheza na timu ngapi leo?
Leo tumecheza na timu kama nne, tumecheza na Singida, tumecheza na Yanga, tumecheza na nani? Na Tabora na tumecheza na Azam. Wote walikuwa wanahitaji Simba adondoshe point. Lakini mwisho wa siku Simba kama kawaida, Mungu yunasi.
Inatoa ishara gani kuelekea katika michezo inayofuata GB 64?
Si unaliona ile neno limeandikwaje?
Sanga.
Kulu timu zalikaturumauti, kila timu itauonja umauti. Hakuna atakayepona. Yoyote atakayepita mbele sasa hivi tunakula naye sahani moja. Ndio maana kwa mechi zetu ni do or die. Mechi yoyote. Na niliwaambia Christina Mwagala, wewe ndio umesababisha hii Tabora itafungwa kirahisi sana. Simba ukishawapa tension tu kwamba hii mechi ni kubwa, Simba wameumia, wanacheza mpira tofauti na mpira wa ligi. Nilimwambia angalia asili ya mnyama Simba. Asili ya mnyama Simba huwa akimwinda mnyama mdogo anatoa kucha ndogo. Umeelewa? Kucha zake zinatoka kidogo.
Sanga.
Stage 1. Akikutana na mnyama mkubwa kama nyati huwa anatoa kucha zote. Umeelewa? Umeelewa? Anatoa kucha zote. Sasa Christina Mwagala kaifanya Tabora yake kubwa. Sisi tulikuwa tunajua tunaenda kucheza na kijiswara. Umeelewa? Lakini kwa sababu Christina Mwagala kaifanya timu yake sio swala, kaifanya ni nyati. Kwa hiyo Simba amekuja na mpira wa kinyati nyati. Matokeo yake ndo yale. Lakini asingeongea kitu angenyamaza. Tungekichukulia kama kiswala, tungekifunga tu kigoli kimoja, biashara ingekuwa imefanya nini? Imeisha.
Kwa hiyo akae sawa mchezo unaofuata ikitokea amekutana naye.
Akikutana na Simba awe na heshima. Na sidhani kama ataongea tena, hawezi kurudia kwa sababu aliongea na KMC akacheza chuma 4. Aliongea na Tabora hawa duru la kwanza tukawapiga chuma 3. Akaongea tena nani na Tabora tena tumemtia chuma 3. Kwa hiyo pointi 6 goli 6. Alafu wao hawana goli hata moja. Hakuna cha Chikola wala Chikola wala Chinani. Umeelewa bwana? Hii ndio Simba. Yaani wewe una Abdulrazak Hamza, una Kapombe, una Chabalala, una Shemaloni Shondo, una Kagoma, wewe upate goli huko? Una Pimpin Kamara nyuma huko, Spider-Man. Huwezi kupata goli. Umeelewa bwana? Kwa Christina Mwagala anatakiwa awe na heshima pindi anapokutana na Simba Sports Club.
Hicho tu nimemwambia. GB 64, mmekuwa na hasira kweli kweli wekundu wa Msimbazi Simba, endapo timu inaahidiwa hela basi mnaweka nguvu zote na kuinyosha hiyo timu. Hii ina maana gani GB 64?
Ndio maana nikakwambia asili ya mnyama Simba akikutana na timu ndogo huwa anacheza mpira wa kawaida. Umeelewa? Kama vile Simba akikutana na Swala huwa na mawindo yake yanakuwa ya kawaida, kucha kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Akikutana na nyati Simba aweza akatumia nguvu anazotumia Swala. Kwa hiyo wewe ukitamba ukiwaekea watu hela, maana yake ushamkuza awe mkubwa. Sasa ukimkuza yule anakuwa nyati, akishakuwa nyati akikutana na Simba, Simba atatumia nguvu za Swala. Lazima atumie nguvu sasa za kumjeruhi nyati. Kucha zote, akili zote, nguvu zote. Ndio kilichotokea. Mashujaa aliahidiwa hela. Watu wakacheza mpira mwingi tukawafunga dakika za mwishoni. Pamba aliahidiwa hela hivyo hivyo, Prison. Nani wale? Tabora ameahidiwa hela, tumemshughulikia. Mpaka huyu Singida Black Star naye aliahidiwa hela. Kwa hiyo wao wenyewe wanaipa tension Simba. Simba ukishampa tension maana yake anajua kumbe naenda kucheza na mtu mkubwa. Sikaahidiwa hela, kwa hiyo commitment yao itakuwa hali ya juu. Kwa hiyo Simba anaongeza kiwango cha mapambano, cha uwindaji. Umeelewa bwana? Busara za uwindaji zinakuwa ni kubwa zaidi. Effort inakuwa ni kubwa zaidi. Matokeo yake ndio yanatokea kama yale. Kumbe katimka watu maskini kadogodogo. Kwa hiyo mnyama yule amevurugwa mpaka aliki. Damu tupu, yani michanga, kafiligiswa filigiswa vibaya mno. Simba sio masiala. Kwa hiyo timu yoyote ikiahidiwa hela, hilo wajua. Ukiahidi hela, afadhali wakae kimya.
Afadhali wakae kimya.
Ukiahidi tu umeumia.
Wametangaza balaa.
Umetangaza balaa. Ndio Simba ilivyo.
Mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate vipi mwamba?
Fountain Gate ndo wale wale.
Na hamjapoteza ugenini?
Hatujawahi kupoteza mechi zote za ugenini tumeshinda. Na hata Fountain Gate naye akae tayari alichezea chuma 4, mwenzie alichezea 3. Maki alianza Tabora akachezea chuma 3, akaja yeye akachezea 4. Mwenzie huyu leo kachezea 3. Kama zile. Na yeye ajiandae, wasiongee.
Wakiongea tunayo yatawakuta kama waliowakuta wenzao.
Wakiahidiwa
Wakiahidiwa tu, si hatuachi kitu. Yaani msimu huu yoyote anayepita mbele lazima avalishwe sanda.
tarehe 8,
Tarehe na wote hatuachi mtu. Si hatupotezi tena, hatudondoshi tena point.
lakini wameamka mwamba.
Kwani kaamka alikuwa amelalia wapi?
Wameamka. Wanakiwasha huko KMC.
Ah, Kidevele Kiduka. Mimi ndo nakwambia, Kidevele Kiduka King Kimaraga. Biashara yao imeisha. Yanga sasa hivi muda waliobakisha ni kuandaa timu na kupambania nafasi ya pili au ya tatu. Akifanya masiara hata nafasi ya pili anaweza azishike. Umeelewa? Anatakiwa apambanie nafasi ya pili ili arudi klabu bingwa. Akifanya masiara kama alivyotufanyia wao mwaka jana, ataenda shirikisho. Na akifanya masiara huko shirikisho anaweza asitoke na kitu. Umeelewa? Akifanya masiara hata shirikisho anaweza asiende. Yaani msimu huu Yanga ni King Kimaraga, Kidevele Kiduka. Timu yao kila kuna kukucha inazidi kushuka. Usiangalie hivi vigoli wanavyofunga, aina ya timu wanazokutana nazo. Lakini angalia Yanga akikutana na timu ambayo inataka kitu. Yaani ikae kwenye uhalisia wa mpira. Yanga hana timu ya kumfunga mtu. Kwa hiyo tarehe 8 wajiandae. Kwa sababu ile mechi ya kwanza uliwamshukuru Kayoko. Mpaka leo Kayoko anachezesha mpira. Yuko wapi? Kutokana na vitu alivyovifanya ile mechi Kayoko ndo kaiua. Mechi ilikuwa na penalti 3. Huwezi ukacheza na Simba ukose kutoa penalti. Kutokana na aina wachezaji waliokuwa nao, Kibu Dennis, Elia Mpanzu kaongezeka sasa hivi. Jean Charles Ahoua, Ateba, lazima utamwangusha mtu kwenye box. Sababu wachezaji wa Simba lazima waitafute box, waingie ndani ya box. Umeelewa? Kwa penalti zilikuwa 3 na goli lile halina tatizo lolote la Kibu Dennis, lakini amefanya nini? Amelikataa. Ndio aloiwa mechi. Kwa hiyo sisi tulifungwa na Kayoko na mchezaji wetu Kevin Kijiri. Kwani kuna mchezaji wa Yanga alofunga goli siku ile? Kwa hiyo tarehe 8 wajipange. Simba ya moto kaongezeka Mpanzu, na Mpanzu atakuwa tayari kashafikia 70% mpaka 80 mpaka ikifika tarehe 8. Sasa hivi yuko kwenye 53.
Kabisa, na hatujapata kupiga stori kwa ufupi kuhusiana na dili la Mzize kwenda nje ya nchi. Wydad, Al Ittihad wanamhitaji huyu mwamba, lakini inaonekana kuna kauzito fulani hivi. Vipi kwa upande wako?
Huu wanaofanya viongozi wa Yanga sio busara. Sababu tunahitaji kutafuta Samatta, ameshapotea. Samatta sasa hivi anamalizia. Kwa hiyo tutakuwa tupate Samatta mwingine. Kwa hiyo alitakiwa muachie kama sisi tulivyomwachia Samatta tukampeleka TP Mazembe. Na wao wanatakiwa wamwachie Mzize aende wapi? Aende nje. Akitoka pale anaweza kapata bahati akaonekana kule ni karibu na Ulaya. Akaonekana akafanya nini? Akaenda nje. Lakini unapomng'ang'ania sasa ujengi kitu. Mchezaji mpira ni ajira ya muda mfupi. Mwache mtoto akatafute maisha. Wewe unamlipa milioni 8, si 7. Mwache akalipwe milioni 60 mpaka 100 ili atengeneze maisha yake na familia yake. Familia nzima yule iko mgongoni kwake inamtegemea. Wote wanamwangalia yeye. Watanzania yule wangapi atawasaidia? Leo mbona Samatta Simba angemzuia, tungekuwa na msikiti mkubwa ule Mkuranga si wapi wa bilioni 2 na upumbavu. Watanzania wangapi wamepata fursa kupitia Samatta? Ndugu zake wangapi wamesaidiwa kupitia Samatta? Sasa Simba tungesema tumng'ang'anie, tungepata nini? Chanzo cha kumpeleka sisi Mazembe ndio chanzo cha kutoka Mazembe kwenda Genk. Au Mazembe angemng'ang'ania Samatta, Samatta sasa hivi angekuwa Tanzania tungekuwa na mchezaji wa kujivunia. Mchezaji ambao kaika historia amecheza mpaka Aston Villa. Hakuna mchezaji Tanzania au East Africa aliocheza Aston Villa Uingereza, lakini tumemtoa nani? Samatta. Kwa hiyo waige nyayo za Simba, si ndio mababa wa mpira. Yanga wanatakiwa waige nyayo zetu, wamwachie Mzize, watafute mchezaji mwingine.
Kama ni mchezaji muhimu JBC na mnamhitaji vipi?
Usimng'ang'anie. Bado hatujafikia level ya kuzuia wachezaji. Mchezaji atakuwa kwa bilioni 2 na mshahara milioni, haya wamlipe sasa milioni 60. Maana Wydad lazima atalipwa kuanzia 60 50 above. Wamlipe hiyo hela. Lakini ukisema ung'ang'anie mkataba wako umlipe hela ile ile kwa sababu ana mkataba mpaka amalize, maana pale umefanya dhuluma. Kwa hiyo walichomfanyia Faisal wasimfanyie Mzize. Mimi nawaomba viongozi wa Yanga wawe na busara, wamwache mtoto afanye nini? Aende zake, aende akatafute maisha na aende aje kulitumikia taifa, tupate Samatta mwingine aliyekuwa bora.
Ingekuwa kwa upande wenu Simba Sports Club, inasemekana pia Ateba bwana, huenda dirisha likisha.
Angekuwa sisi Ateba, yani sisi hatuzuii mchezaji. Kwanza ile inaleta chachu ya kuwavuta wachezaji wengine. Na hata hao waliokuwepo watatoa commitment kubwa katika kuipambania timu ili wapate kuonekana. Kwa sababu wanajua nikishaonekana nitauzwa. Lakini ukishazuia manake morali zao wale zinafanya zinashuka. Yule mchezaji morali inashuka na hata wenzao wanajua tumeingia kwenye mtego wa mamba. Yaani Yanga ni sawa sawa na mtego wa panya. Umeelewa? Mtego wa waya ule wa panya. Kuingia rahisi lakini kutoka ni ngumu. Faisal mpaka rais ameingilia kati ndio Faisal anafanya nini?
Anaondoka anaenda Azam. Lakini wewe unamlipa milioni 4, Azam anamlipa milioni 16. Kwa nini usimwache akachukue maisha yake? Unamzuia sasa. Ukiona National anazuia mchezaji, maana yake kama anatakiwa kulipwa milioni 60 na yeye anamlipa milioni 60. Umeelewa? Alafu anabaki. Lakini sio unamzuia mchezaji kutumia mkataba wa ulaghai wa kumkaba kupitia mkataba uliompa wa muda mrefu. Hii haiswihi. Umeelewa? National mchezaji ana miaka 5. Anatakiwa auzwe. Wanachofanya wao bwana, wanataka kulipa shilingi ngapi? Signing fee bilioni 2. Bilioni 2 si hatuitaki kwa sababu ni wa kwetu. Mshahara milioni 150, basi sisi tunakulipa milioni 150. Ndio anachofanya National. Umeelewa? Lakini sio mzuie mchezaji, wewe unamlipa milioni 8, anatakiwa akalipe milioni 60. Unamng'ang'ania, unamwambia maliza mkataba wako kwa milioni 8 hiyo hiyo. Hapo hujafanya busara. Hujafanya busara sababu mpira ni ajira ya muda mfupi. Leo Mzize unaweza ukamgomea, kesho akapata injury asicheze mpira. Balama Mapinduzi yuko wapi? Ndio kwanza anajitafuta kapotea, lakini alikuwa ni namba 8 mmoja mbaya sana. Mimi simsahau yule mtoto. Alitufunga goli yule mita 30 sio 40. Katoto kadogo lakini kalipiga mashine Manula kuiona. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku alivunjika mguu. Kacheza mpira kwa muda mfupi, atoka Lasi Yanga misimu miwili si mmoja, biashara yake imeisha. Sasa hivi yuko JKT Tanzania ndo anamalizia mpira, lakini alikuwa saizi ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa wawe hot. Umeelewa? Kwa mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo anatakiwa wamwachie ili akatumikie maisha yake.
Tukushukuru sana GBC.
Asante sana.